Ni aje wasee, Charles hapa na bado tuko kwenye hii series ya YouTube Masterclass for Kenyans. This is episode 8 na kwenye hii episode tutakuwa tunaongelelea thumbnail. Basically kila kitu na need kujua about thumbnails, how unaweza tengeneza thumbnails zenye bana wasee hawawezi wakai ignore. First, kama hauja watch the rest episodes kutoka episode 1 kukuja hivyo up to episode 7, manze, make sure umezicheck cause kuna tips mingi sana sana hapo utalearn na yeah, so that uweze kufollow vizuri ya kutoka episode 1 ndio tuweze kuelewana, usikam kuleta mchanganyiko bana. So this is episode 8 na we are going to talk about thumbnails. Thumbnail ni one of the things yenye most beginners huwa wana ignore sana na huwa inawamess sana. Na leo nataka nikufundishe umuhimu wa thumbnail yenye inaeleweka ama the importance of a good thumbnail. Now, I'll give you an example of a kinyozi. Uone billboard imeandikwa Big Boys Kinyozi. You don't need to be told that hapo ndani ni kinyozi iko. Ya, huwezi ati uko njaa then uone billboard imeandikwa Big Boys Kinyozi ati uingie kuuliza food hapo. Ya, ama uone duka iko na billboard ya kuuza manguo, we uende ukanunue nyama hapo. Same na a thumbnail. A thumbnail is just like a billboard ya business yako. So a thumbnail ndio billboard ya kuambia wasee what your video is about. You get me? So you can have a good video, unaweza kuwa na content nzuri but people wakose kuclick kwa sababu hakuna kitu ya kuwaita. Same way you can't compare a person who mwenye ameweka kinyozi ama any other business na ameweka billboard ambayo iko visible na another person mwenye ameweka business na haina any marks, like huwezi jua ni business gani iko hapo ndani. So with me are 5 secrets to a good thumbnail. Number 1, big text. Wakati unatengeneza thumbnail yako, make sure text iko visible, ya inaeleweka kwa urahisi. Usijaze thumbnails yako ma sentence mingi, majina umejazana hapo. For example, instead ya kuandika everything you need to know about thumbnails, andika get clicks. You see the difference between this and this. Big text without a lot of background, hujajaza mavitu. Sawa sawa, that's secret number 1. Big text na use as less words as possible but zikuwe understandable kwa uharaka. Secret number 2, use faces. Wasee huconnect sana na faces ama hata emojis. Yeah? Confused faces, angry faces, happy faces, surprised. Yeah? Una get kwa sababu expression huwa ina create curiosity. Yeah, thumbnail yako mtu akiona like iko na face ya mtu amestuka, ita create that curiosity ya huh? What's happening hapa? You get me? That's secret number 3, high contrast colors. Now for me, I recommend yellow, red, white, ya rangi kama hizo. Hizo ziko like zinavutia kwa urahisi other than like colors like black, green, you get? But depending na wewe yenye wewe unapenda ama unaona ndio high contrast kwako, then well and good. Secret number 4. Background yako isikue busy. Usijazanishe mavitu huko. Umejazanisha malines, maneno, maemoji umejazanisha huko ya background yako isikue busy sana. Thumbnails yako, make sure thumbnail yako inaweza eleweka within the first 2 ama 3 seconds, na usimix thumbnail na vitu yeah, don't create misleading Thumbnails. Kama thumbnail ni about the videos about thumbnails, make sure the text yenye iko kwa thumbnail inaelezea mtu kwa urahisi that this video is about. Some of the mistakes zenye wasee hu make ni ku create thumbnail yenye iko na two tiny words, tumajina tudogo hatueleweki, yeah. Ama kuwa na thumbnail yenye iko very blur, haionekani vizuri, ama kukuwa na thumbnail yenye imejazanishwa ama imejazwa maarrow maarrow ma emoji. Let your background isikuwe busy, just as we have said. Sawa sawa. So to make a good thumbnail, kuna a lot of free apps zenye unaweza tumia. Kuna Canva, kuna InShot, kuna CapCut, kuna PixelLab, kuna PicsArt. There are a lot of free apps, and if maybe you are too lazy ama maybe you are too busy, hauwezi tengeneza like a professional thumbnail, you can always hop pale kwa ChatGPT, uipatie prompt, uiambie unataka kutengeneza thumbnail about what, na itakugeneratia within 2 seconds ama 1 second and you are good to go. Sawa sawa. So that has been episode 8. So that was episode 8, YouTube Masterclass for Kenyans. Just in case umepotea mahali kwa njia, just turudie tu haraka haraka. Leo tulikuwa tunaongelelea thumbnails na tumesema thumbnail ni kama a billboard ya biashara yako. So thumbnail ndio huwa inavutia wasee wakuje kwa biashara yako, na wakikuja kwa biashara yako, the more watu wengi wanakuja, the more people wana watch your content because of the thumbnail, the more YouTube huwa ina show your thumbnail kwa wasee wengi. The more wasee wengi wana watch, the more wasee wengi wanaona your thumbnail, hiyo inaitangwa impression. The more wata click, the more they click, the more you get views, the more you get views, the more you get watch hours. Tumesema don't make a mistake ya kumake a very busy thumbnail. Let your thumbnail ieleweke within sekunde mbili tatu. Thumbnail yako eka very big text but few text. Usijaze a lot of words there, usijaze a lot of arrows. And yep, with that I think we are good. We are good with thumbnails. See you in episode 9. Manze, kama hii video imekufunza kitu, make sure umesubscribe. Kama huja subscribe, drop a comment. Comment bado channel yako hapo chini tukusubscribie. Cheki254, naitwa Charles na hapa tips ni kila siku. See you on episode 9 and peace.